Mimi naitwa Atu Jackson Maripula, ni kijana anayetokea hapa Dodoma. Kimsingi kwenye swala la mdahalo uliofanyika leo, mimi binafsi nimevutiwa, nimejifunza mambo mengi na ninatamani kuwa encourage vijana wenzangu waweze kujitokeza kwenye kugombea nafasi mbalimbali, tusiwaachie watu. Kimsingi limeongelea swala la wabunge kuwa na vipindi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakuwa na vipindi vya kuongoza, akiongoza vipindi viwili basi anatakiwa aje rais mwingine. Nimeona watu wa mada wamechangia kwamba wanatamani na wabunge pia wawe na limitation ya muda. Mimi pia kama kijana naunga mkono hilo swala, ili kwamba wabunge wakiwa na limitation ya muda itawasaidia pia na vijana kuweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Hususan sisi wanawake tumekuwa ni waoga, tumekuwa tuko nyuma tukiogopa, lakini natamani kuwa encourage wanawake wenzangu kwamba nafasi za uongozi hazichagui. Tukiona kuna wanaume wamechukua fomu kwenye majimbo, na sisi tuchukue tugombee, kwa sababu kimsingi wanawake ni viongozi kuanzia nyumbani. Kwa hiyo tuwe tunajitoa kugombea nafasi mbalimbali. Kuna uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa, na wa encourage wanawake wenzangu kuchukua fomu kugombea udiwani, kugombea uwenyeviti katika hizo serikali za mitaa. Lakini 2025 tuna uchaguzi mkuu, na wa encourage pia wanawake wenzangu na vijana wenzangu waweze kujitoa na kugombea nafasi mbalimbali za ubunge kwenye majimbo. Wasiogope, wasiwe na uoga. Wanawake ni viongozi, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni majasiri. Kwa hiyo tutoe uoga, tutoe kwamba wanaume ndo wanatakiwa kuongoza majimbo, wanaume ndo wanatakiwa wawe wabunge, wanaume ndo wanatakiwa wenye viti. Hapana, na sisi wanawake pia tuna nafasi kubwa ya kugombea na tuna ni jeshi kubwa na tuna wananchi watatuamini. Ni kujitoa na kuwa na ujasiri kwenye uongozi.
Na hii kwamba wanawake huwa hampendani, mmoja akigombea hawezi kuungwa mkono. Ninyi kama vijana wasomi mnazungumzia?
Hilo swali lina ukakasi kidogo. Kwa kimsingi mimi, kila mtu na alivyo, iko hivyo kwenye zana ya ilivyo kijamii kwamba wanawake hatupendani. Tukiona mwanamke mwenzetu anataka kufanya hivi, tunatamani kumpinga, tunaona ni heri apate mwanaume kuliko mwanamke. Lakini mimi ni washauri wanawake wenzangu, tupendane, tusaidiane ili tuweze kuwa viongozi na sisi tusioneane wivu, tusiwe tunawa discourage wanawake wenzetu.